Naam, kama idara ya burudani kutoka Alama Online TV, bana tumepokea taarifa ambayo sio nzuri sana kutoka kwa Niite Boshen ambaye ni mtu wa karibu kabisa wa mwanadada Haitham Kim, ambapo taarifa zinaeleza kuwa mwanadada Haitham Kim mpaka sasa hali yake si nzuri sana, kwani yuko ICU akiwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kushindwa kupumua vizuri, matatizo ambayo ameyapata siku ya hivi karibuni, lakini amempelekea kupata madhara makubwa sana. Kwa hiyo huduma zinaendelea za matibabu kama kawaida akiwa Temeke ICU. Hivyo Niite Boshen ameweza kufunguka kupitia mitandao ya kijamii akieleza kuwa mpaka sasa hali ya Haitham Kim bado ni mbaya, hivyo anaomba kwa mtu yoyote yule ambaye ana msaada au mtu ambaye ataguswa na jambo hili basi aweze kutoa mchango wote ambao utakuwa msaada ili kurudisha hali ya Haitham Kim, ambapo Niite Boshen ameeleza kuwa msaada ambao unahitajika ili kuweza kumnusuru au kutibu hali ya mwanadada huyo ni fedha na vitu vinginevyo tofauti na fedha ambavyo vinaweza kuwa msaada katika hali hiyo hapo. Mimi bana nimekuletea taarifa hiyo hapo, lakini ukiwa kama mdau unaweza kupita kwenye bio ya Niite Boshen alafu utakutana na namba pale kwa ajili ya kuweza kumsaidia mwanadada Haitham Kim ili aweze kuendelea vyema. Bwana sina la ziada siku ya leo katika taarifa za kiburudani. Mimi naitwa Sifa Lee, tukutane tena wakati mwingine. Bye.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.